Unafahamu nini kuhusu huyu jamaa? Agosti 26, 2002, Dar es Salaam, siku ya giza nene. Gari inaruka kwa kasi. Bang! Ndani yake James Dandu, maarufu kama Cool James, mtoto wa Dandu. Nyota ikazima ghafla. Lakini ngoja nikwambie,
Vumbi de kula. Bismillahi naanza kwa jina lake Rahimu, yeye aliye wa kwanza, yeye anijaliaye kutenda.
huyu si msanii tu, huyu alikuwa visionary, pioneer, baba wa muziki wetu wa leo. Legend ambaye alienda mapema sana, lakini aliacha moto ambao bado unawaka. Alizaliwa Mwanza, Julai 5 mwaka 1970. Akiwa mdogo alianza kuimba kanisani. Classic African story, right?
Can we do some little jumping, a little bit of humping? Can we do some little, are you having some dreams? Can we do some little jumping, a little bit of
Baada ya shule ya msingi Kurasini, akahamia Stockholm, Sweden na familia. Lugha mpya, baridi kali, lakini ndoto yake haikuganda hata kidogo. 1988 alianza muziki rasmi. Akajaribu Euro House kabla hata Waafrika wengi hawajui ni nini hiyo. Albamu ya kwanza 1992. Kisha 1993 akaungana na Andrew Muturi kuunda Swahili Nation.
Call him Dr. Feelgood, makes you feel good. Call him Dr. Feelgood when the sky is blue. Call him Dr. Feel.
Baadaye Cool James na Black Teacher, boom. Albamu Undercover Lover na Zooming You. Wimbo Dr. Feelgood ulivuruga Ulaya, Marekani. Madusko yakaingia, umaarufu ukaongezeka. Lakini 1994, baada ya kwenda kwenye show ya Koffi Olomide Kenya, akagundua muziki wa Kiafrika una nguvu.
Fundi Konde majengo sitarudi, shauri yako mimi sina makosa.
I've seen you on TV promoting your CD. If you want some love, you got the best of me.
Alirudi TZ na akachanganya R&B plus rumba plus ndombolo equals ladha fresh ya East Africa. Albamu kama Soft Like a Pillow 1997, Bi Harusi 1998, African Millennium au Sukuma Land 2002. Nyimbo Jumping, Polepole, Mamu Remix akiwa na Madilu System na ile remake ya Sina Makosa hadi leo zinahitaji respect.
Madilu System, Yemei, Grand Ninja, Apeti na ye, G Massive, Mutoto wa Dan.
Olobaki nini? Olobaki mama.
Hakuishia hapo, alitaka wasanii wa Bongo watambuliwe. 1999 akaanzisha Tanzania Music Awards kupitia kampuni yake ya Dandu Planet Africa, baadaye ilijulikana kama Kili Music Awards. Kabla ya sponsors, kabla ya big brands, Cool James alikuwa hapo kwanza. Alifanya kazi na Basata, hakuwa selfish, alitaka wote wang'ae. Nyuma ya stage alikuwa baba mwenye upendo. Watoto wake Caroline Jamie, malaika wake, na Michael James Jr., mchumba wake Devota.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, wasumbua roho yangu, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, we ningekuoa malaika.
Karibu kila ngoma aliwataja. Huyu alikuwa family man halisi. Early 2000s, Bongo Flava ilikumbwa na drama nyingi, zikiwemo saga ya Juma Nature na Sintah. Uvumi wa magazeti ya udaku kama Kiu, Ijumaa, Risasi yakafunguka, na haya ndiyo ilikuwa Instagram na TikTok ya wakati ule.
Ah, huyu mtoto wa Dandu, le top organization Africa, ya Dandu Planet. Call me the hustler, the lover undercover.
Cool James akatajwa. Sasa ilikuwa kweli au ni gossip tu? Haijalishi, jina lake lilikuwa heavy sana. Ni hivi, video ya Cool James ambayo Sintah alitakiwa kushiriki kama video vixen, location ilikuwa Mwanza. Cha ajabu, video ilitoka na msichana bado yuko beach za Mwanza akipiga yope. Hapa ndipo Kiroboto alipoanza kupata muhao, wivu. Ghafla kitumbua cha wawili hao kikaingia mchanga. Oya, sio poa. Mwamba Kiroboto alitoa albamu yenye ngoma kama Sitaki Dem, Inaniuma Sana, na humo ndani alipiga Ukungwa, Yowe, sio la nchi hii.
Hasira za nini we bwana, wataka kuniua bure bwana, yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa, wataka kuniua bure.
Kisha ikaja siku ile, ajali karibu na Makumbusho. Alikuwa ana drive, alifariki papo hapo akiwa na miaka 32 tu. Sekta ikapata pigo, mashabiki wakalia. Alizikwa Mwanza, lakini ndoto yake bado hai.
Yoka bien eh? Yala mwili umechoka, mzigo ninatokea, ila imorarabuka, peke na kusujudia, wengine zita.
Alikuwa daraja kati ya Afrika na Ulaya, mwanzilishi wa awards, mshauri, baba, pioneer wa hip hop ya Kitanzania. Hadi leo muziki wake unachezwa, athari zinaishi. Rest in Power legend. Hukutengeneza nyimbo tu, ulijenga foundation ambayo wengi leo wanakaa juu yake. Maisha ni safari ndefu, lakini mashujaa kama wewe hawaishi milele.